Taarifa ya Mheshimiwa Spika ambayo inaletwa kwenu kwa mujibu wa kanuni ya 33 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge za 2016. Waheshimiwa Wabunge, mtakumbuka kwamba tarehe 10 na tarehe 14 Mei 2018 Mheshimiwa Spika alitoa taarifa hapa bungeni kuhusu wabunge wenzetu waliochaguliwa na kupata nafasi za uongozi katika Bunge la Afrika, yaani Pan African Parliament PAP, kama ifuatavyo. Waheshimiwa wabunge, utaratibu alioelekeza Mheshimiwa Spika, wataingia mheshimiwa mmoja mmoja. Kwa hivyo niwataje wote wawili alafu nitawaita. Moja, Mheshimiwa Steven Julius Masele, mbunge wa Shinyanga Mjini, alichaguliwa kuwa makamu wa rais wa kwanza wa Bunge la Afrika akiongoza kwa kura kati ya wagombea wanne wa nafasi hiyo. Na mbunge mwenzetu mwingine ni Mheshimiwa Mboni Mohamed Mhita ambaye ni mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini. Yeye alichaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Vijana wa Bunge la Afrika akimshinda mbunge kutoka nchi ya Chad ambaye alikuwa anatetea nafasi yake. Waheshimiwa wabunge, nimearifiwa kwamba Mheshimiwa Masele na Mheshimiwa Mboni Mhita wamesharejea nchini na wapo maeneo ya Bunge. Kwa hivyo muda si mrefu wataruhusiwa kuingia hapa ndani, lakini baada ya kipindi chetu cha maswali na majibu watapewa fursa ya kutusalimu waheshimiwa wabunge. Kwa sasa naagiza waingie ndani ya Bunge na wataingia kwa utaratibu wa mmoja mmoja. Tutaanza na Mheshimiwa Mboni Mohamed Mhita ambaye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini. Yeye ni rais wa Umoja wa Vijana wa Bunge la Afrika Mashariki. Mpambe wa Bunge sasa amlete Mheshimiwa Mboni Mhita. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa nimuite Mheshimiwa Steven Julius Masele ambaye ni mbunge wa Shinyanga Mjini, ambaye alichaguliwa kuwa makamu wa rais wa kwanza wa Bunge la Afrika. Sasa mpambe wa Bunge amlete Mheshimiwa Steven Masele. Asanteni sana waheshimiwa wabunge kwa salamu hizo, lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Spika kuwapongeza sana sana wenzetu hawa wawili kwa heshima kubwa walioliletea bunge hili, lakini pia kwa heshima kubwa walioiletea nchi yetu. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa nichukue fursa hii tena kwa niaba ya Mheshimiwa Spika kuwashukuru sana sana wabunge wengine ambao walikuwa pamoja na hawa wenzetu Wakati wakifanya kampeni. Mheshimiwa Mshua, Mheshimiwa Asha Abdalla, asante sana. Asha Abdalla Juma na Mheshimiwa David Silinde, asanteni sana kwa kazi nzuri. Mmefanya kazi nzuri, mmeonyesha umoja, kwa hivyo na sisi kama bunge tunawashukuru sana kwa kazi nzuri.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.